Amen, amen. Karibuni sana wapendwa, karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunapata kibali kingine cha kuendelea na sehemu ya pili ya kipindi tulichokianza wiki mbili zilizopita, Haki ya Mzazi, Baraka ya Mtoto, ambayo itakuwa ni kipindi part 2, kinafundishwa na mwalimu kutoka Tanzania, mtumishi wa Mungu Glory Shoo. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasua, pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, aliingia kufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Karibu Pastor Absalom.
Asante sana dada Priska, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na dawati zima la Bible Study. Tuombe. Baba na Mungu unayeishi katika jina la Yesu, tunakushukuru Mungu kwa sababu kwa majira na nyakati mbalimbali umekuwa ukiwainua watumishi mbalimbali kwenye madhabahu ya Bible Study na ukawatumia vizuri kwa ajili ya kuleta ule ujumbe uliokusudia. Na siku ya leo kwa mara nyingine tena tunakwenda kuwa na mtumishi mtoto wako Glory Shoo kutoka Arusha, Tanzania. Tunakwenda kumweka mikononi mwako anapokwenda kuleta ule ujumbe ambao umekusudia kwa ajili yetu. Nasi Baba, kama watoto wako tuko tayari kupokea na tuko tayari kutendea kazi sawasawa na utakavyo, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Baba, tunaomba na kushukuru, amen.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua, pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, kwa kutufungulia kipindi chetu rasmi. Basi kwa niaba ya dawati zima la Bible Study, tunapenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisheni tena katika kipindi cha leo. Na bila kupoteza muda, ningemwomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen. Asante sana Priska, na nimshukuru vile mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Pastor Absalom Nasua kwa kuweza kutufungia kipindi chetu kwa siku ya leo. Karibuni tena katika sehemu ya pili ya Bible Study hii. Kama tulivyoambiwa, kipindi ama niseme somo ni haki ya mzazi, baraka ya mtoto ama baraka ya watoto. Kwa hivi sasa basi laini zetu zipo katika mute. Utakapofika ule muda maswali na majibu, dakika kama 40 zijazo utapata nafasi ya kuingia hewani, aidha kuuliza swali ama kuchangia. Lakini vile vile kwa sababu hii ni Bible Study, usiwe mchoyo, endelea kujiongezea baraka zako kwa Mungu. Kamata ile flyer, ile invite ambayo ulitumiwa, kuiforward kwa watu wengine watatu, wanne, watano, popote pale duniani wanaozungumza lugha ya Kiswahili, ukiwa taarifu kwamba Dada Glory Shoo yuko tayari kuingia katika sehemu yetu ya pili. Naam, sehemu ya kwanza kukumbushana basi ilikuwa ni ya wiki ile mbili zilizopita, nafikiri kwa tarehe 18 ya June tukavuka ama tuliruka last week, ambayo ilikuwa ni sehemu maalum kabisa ya maswali na majibu. Ya kwa siku ya leo basi tunaingia katika sehemu ya pili. Kumbuka basi ni Bible Study, uwe na Biblia yako, kalamu na karatasi, ili tuweze kuwa pamoja katika yale ambayo utapenda kujinyakulia. Sehemu ya pili inaingia hivi sasa. Karibu sana mtumishi wa Mungu, mtumishi Glory Shoo akizungumza live kutoka pale Arusha, Tanzania.
Amen. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru mno Mungu wa mbinguni kwa neema yake na upendo wake wa ajabu katika maisha yetu. Nimshukuru Mungu kwa kutupa tena kibali kuwepo madhabahuni mwake siku ya leo, ikiwa ni asubuhi kwa huku kwetu na ikiwa ni jioni kwa huko kwenu, na majira ya sehemu nyingine labda ni usiku au mchana. Naomba kusema kwamba ni neema ya pekee kutoka juu mbinguni. Kwa kweli ninamtukuza Mungu. Naomba nikisema natambua uwepo wa wapakwa mafuta wa Bwana wote walioko kwenye laini. Natambua uwepo wa viongozi na watendakazi ambao wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba wana wa Mungu tunapata chakula cha rohoni. Mungu wa mbinguni awabariki. Nashukuru kwa maombi ya Baba mpaka mafuta wa Bwana, lakini naomba niendelee tena kuiweka laini hii au kumtukuza Mungu kwa maombi. Tuombe. Mungu wetu, Mungu wetu na Baba yetu, wewe ndiwe Mungu wetu, wala hatuna Mungu mwingine. Wewe ndiye uzima wetu, wala hatuna uzima kutoka mahali pengine popote. Wewe ndiwe mtakatifu, wala hakuna aliye mtakatifu kama wewe, wala mwenye nguvu, wala mwenye uwezo, wala mwenye mamlaka kama ya kwako. Jehova, tunasogea miguuni mwako Jehova, tunakuja mbele zako Mfalme, tuko mezani mwako Jehova Rafa, tuko mezani mwako Jehova Nisi, tuko mezani mwako Ebeneza, tuko mezani mwako Yawe. Baba, tunakuhitaji useme nasi Bwana, tunakuhitaji useme na akili zetu Mfalme, tunakuhitaji useme na fahamu zetu Baba. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji sana, maana ni wewe peke yako unayeweza kuzungumza nasi, ni wewe peke yako unaweza kusema na kila mmoja aliyoko kwenye laini hii na atakayesikia rekodi hii Jehova. Nasi tunanyenyekea mbele zako Mungu wa mbinguni, tunaomba rehema kwa ajili ya maisha yetu Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya fahamu zetu Mfalme. Yamkini tumetenda yaliyo maovu machoni pako, kwa kuwaza kwetu, kwa kunena kwetu, kwa kutenda kwetu, hata mahali tunapotembea hapa mna utukufu wako Jehova. Tusamehe, tuoshe kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu Mfalme, maana ni neno lako ya kwamba tuwe watakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Tutakase Roho Mtakatifu, tutakase Jehova Yire, fungua fahamu zetu Mfalme, fungua akili zetu Bwana, ili tuweze kukusikia wewe Jehova. Ninakuja mbele zako kwa ajili ya kila mmoja aliyeingia kwenye hii laini ambaye anahitaji kusikia kutoka kwako Baba, kanene naye, anahitaji kuinuliwa, ukamwinue Bwana, anahitaji uponyaji wa roho Jehova, ukamponye, anahitaji uponyaji wa watoto, wewe ni Mungu wa uponyaji, ukawaguse katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, na kualika uanze nasi, sema nasi, sema nasi Baba, sema nami Jehova, sema na kila mmoja, naiweka ilaini mikononi mwako, nateka anga la ilaini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, lipate kumtii Kristo katika jina la Yesu. Baba, anza nasi, maliza nasi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaomba na kushukuru, na kila mwenye pumzi aseme amen kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Amen. Haleluya. Wapendwa
Amen.
Amen.
watakatifu wa Kristo, wana wa Mungu, tuko tena kwenye lile somo letu zuri ambalo ni somo la watoto na familia. Juzi tuliongea sana kipindi kilichopita kwamba haki ya mzazi ni baraka ya watoto, na tuliangalia sana kwamba mzazi ana nafasi ya kwanza ya kuachilia baraka kwa mtoto wake, na mwisho tuliona kwamba mzazi unaweza ukafanya mtoto akazikosa baraka zake kama hautafanya bidii kuyaweka neno la Mungu ndani yake. Tulisoma sana kwenye Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 6 kuanzia mstari wa 1 hadi wa 9. Na nilichukua muda mrefu kweli kuongea, kukaa na mtoto katika mazungumzo, kumweleza mtoto mambo yale ambayo ndiyo Biblia imetuamuru. Na nilisema Haya maneno ni Mungu mwenyewe alisema na sisi, na nikaongea kwenye ule mstari wa 4 nikasema kila mmoja wetu, kama Biblia ni ya kwako, anaposema sikiliza e Israel, utumie neno lako, utumie jina lako, useme sikiliza, jina lako ulitaje. Na niliendelea kuongea, nikaongea katika Methali 22 mstari ule wa 6, kumlea mtoto katika njia ipasayo, naye ataiacha mpaka atakapokuwa mzee. Nisingependa kurudia sana maneno yale mafundisho ya juzi, kwa sababu somo la watoto ni pana na ni ndefu na ni kubwa, na sioni kwamba tunaweza tukamaliza yote. Kwa hiyo nikirudia nyuma, inawezekana nikachukua nafasi ya leo na nisimalize yale mambo ambayo Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu, ni tuweze kushirikiana pamoja, tuweze kuongea pamoja. Leo ninatamani kuendelea na jambo lingine, kusema kwamba kufundisha watoto kuyaheshimu madhabahu. Naomba hiyo iko kwenye, hii ni haki ya mzazi kumfundisha mtoto kuyaheshimu madhabahu. Na niliomba kusema maneno haya, kila mzazi aliyoko kwenye line, watoto uliopewa ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni thamani ya Mungu kwako kukuthamanisha, kumleta huyo mtoto kuwa dhahabu mbele za watu. Na nikatamka vizuri sana, nikasema mzazi unaweza ukamfanya mtoto wako akawa dhahabu. Na ninaomba kusema hivi, na leo nitamke, kila mzazi aliyoko hapa, wewe neno utakalolitamka kwa mtoto wako ndilo litakalokuwa. Unalitamka kwa mamlaka yapi? Hebu leo tuendelee kuangalia hii kitabu cha Kumbukumbu la Torati, anaposema mfundishe mtoto kwa bidii, bidii yote, kwa nguvu zote, kwa uwezo wote ulio nayo, kwa akili yako yote, mwelekeze mtoto. Na nilitamka nikasema, muda wa kukaa na mtoto wewe mzazi ni mdogo kuliko ule anaokaa na watu wengi, au muda wa kuishi naye kwa kupokea yale mafundisho yako ni mdogo kuliko ule ambaye mtoto ataenda kukaa na watu wengine. Na ndio maana nikatamka neno hili, Mungu alitamka bidii. Maana yake kwamba usipoweka bidii, kuna mwingine mwenye bidii kubwa kuliko wewe, na kuna mwingine ana maneno ya bidii kuliko ya kwako. Usipoiweka bidii na nguvu zako zote, tena kwa maombi na kwa kuitisha Roho Mtakatifu kwamba akusaidie akapige muhuri yale maneno unayoyatamka. Wana wa Mungu, siku ya leo nitaongea mambo machache. Kwanza tutaongea juu ya watoto kuyaheshimu madhabahu, watoto kuheshimu kanisa, watoto kumheshimu Mungu. Jambo la pili, nitaongea juu ya kitu ambacho ni majina tunayowapa watoto wetu, na tutaenda kibibilia. Na jambo la tatu, kama Mungu akitupa kibali, ni utoaji wa sadaka kwa watoto. Mara zote naomba niseme, tunakumbuka na hili swali lilijua kwamba litakuwepo, hata tuliliona walipoongea juu ya Eli. Lakini ninaposema kuheshimu madhabahu, mtoto anajuaje haya ni madhabahu? Mtoto ataheshimuje madhabahu? Mtoto atajuaje hapa ni mahali patakatifu ili niweze kupaheshimu? Ili alitokani mtoto akisha kuwa mkubwa, bado niko kwenye ile age ya 0 hadi 14, 15, watumishi wa Mungu, wapakwa mafuta wa Kristo, wana wa Mungu wateule.
Ninaomba kusema maneno machache kabla sijasoma katika kuingia kwenye vifungu vya Biblia. Niombe kusema hivi. Mnamkumbuka Zakaria akiwa hekaluni, wakati malaika aliposhuka kunena naye juu ya kupata mtoto, alisita. Kusita kwake kulimfanya awe bubu. Alikuwa hekaluni. Ninaomba kusema hivi, ni kwa sababu ya kusita kwa mtu kuleta kitu kizuri kinaweza kufanya wewe ukaharibu kitu kinachokuja. Neema ya Mungu ikishuka itamfungua. Naomba leo tuanze na Yesu Kristo peke yake. Aliingia wakati gani madhabahuni? Ndipo tuone kwamba watoto wetu ni lini wanatakiwa kuonyeshwa madhabahu. Hapo ndipo kulipokuwa na neno la msingi, madhabahu. Naomba twende kwenye Luka, na leo nitamwomba kaka Jerry uwe na Biblia yako, kwamba kutakuwepo na vifungu ambavyo vitasomwa kwa sababu ni vingi na vingine sitaweza kuvisoma, nitavitaja alafu watu watakuwa wanaendelea kuvisoma. Kaka Jerry, naomba unisomee Luka 2:27. Luka mlango wa pili mstari wa 27.
Amen. Luka 2 mstari wa 27.
Utakuwa yes.
Amen. Tasoma kama ilivyoandikwa. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria. Amen.
Mstari wa 28.
Mstari wa 28. Yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, 29, sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma hapo juu, huyu ni Yesu Kristo anapelekwa hekaluni akiwa na siku 8. Anapelekwa hekaluni akiwa na siku 8 kama ilivyokuwa desturi. Lakini ukisoma kuanzia mstari wa 21 ukiendelea mpaka ufike hiyo 27, ninaogopa kusoma yote kwa ajili ya muda, kwamba hata Mariamu walipoenda hekaluni hawakwenda mikono mitupu. Walimpeleka mtoto hekaluni, na kulikuwepo na mtu mmoja anaitwaga Simeon ambaye alikuwa ameonywa na Mungu hataona mauti mpaka amwone Mesihi Kristo. Na yeye akiongozwa na Roho Mtakatifu aliingia hekaluni. Alipofika alimpokea Yesu Kristo. Alipompokea tu akasema, sasa Bwana waweza kumruhusu mtumishi wako. Maana yake ni kwamba Yesu alipelekwa hekaluni akiwa mdogo, na sisi watumishi wa Mungu, wana wa Mungu, wateule wa Kristo, tunatakiwa kupeleka watoto hekaluni wakiwa wadogo. Tujue ya kwamba unapomkabidhi mtoto hekaluni unadhihirisha kwamba hii ni mali ya Mungu. Huyu mtoto ni mali ya Mungu, unamwacha mbele za Mungu kwamba Mungu aanze kumtunza utoto wake wote, maisha yake yote. Na niombe kusema kitu kimoja ambacho ni kizito kidogo. Wakati mtoto anapopokelewa, anapozaliwa, mara zote watoto wanapokelewa na madaktari au manesi. Na wakati baada ya kupokelewa na watu kama hao, inawezekana kama mimi ninajua nchi zilizoendelea, wakati mwingine baba anaweza kuwepo kabisa kwenye chumba cha mtoto kuzaliwa na akawa wa kwanza kupokea mtoto wake. Lakini wakati mwingine kwenye mila na desturi tofauti tofauti, unawezekana mama mkwe akawa ndio yuko hospitali, inawezekana ni rafiki, inawezekana ni mtu mwingine yoyote. Yule mtu wa kwanza anayempokea mtoto, ni maneno gani anatamka kwa yule mtoto anapopokelewa? Na tuliwahi kukumbuka kwamba kuna sababu ya kutamkia mtoto maneno ya baraka akiwa mdogo. Ni lazima hilo watu watambue. Wakati mwingine mtoto anazaliwa, anayempokea mkononi akiwa mdogo, yale maneno ya kwanza wanayoyatamka ni maneno gani? Ni neno gani analolitamka? Na ndiposa ninasema hivi, ni vizuri mzazi unapompokea mtoto wako, hata unapompa mtoto wako mtu, unasema ninamkabidhi mtoto huyu ambaye ni mfalme, ambaye unataja mbarikiwa, unafuta kila neno bovu ambalo linaweza kutamkwa na yule mtu aliyempokea, maana yanapiga muhuri sana mbele za Mungu. Kumbuka hapa alipompokea alisema akamshukuru Mungu, akamshukuru Mungu. Na watoto wanapopokelewa tukumbuke tuna sababu ya kumtukuza Mungu kwa ajili yao. Tuangalie katika Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 24. Ana anampeleka Samueli anapoacha tu maziwa, anapoacha tu maziwa. Samueli wa kwanza, kaka Jerry,
Samuel wa kwanza
mlango wa kwanza mstari wa 24.
ni Samuel wa kwanza 1:24 peke yake, au tuendelee baada ya 24? Sijasikia vizuri hapo.
Hata utaweza kusoma na 25 peke yake.
Amen. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mlango wa 24 mpaka 25. Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na afa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. 25. Nao wakamchinja.
Hiyo ndio pointi.
Amen.
Hiyo ndio pointi nilikuwa naitamani. Asante sana. Naye yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Mara zote wateule wa Mungu, unapopeleka mtoto mdogo madhabahuni, unammilikisha madhabahu, unammilikisha wale alipo huyo aliachwa mpaka akamaliza maziwa, kwa sababu alikuwa anaenda kuachwa hekaluni. Lakini watoto wetu siku hizi tunawapeleka mapema wakiendelea kunyonya, na tunaenda nao kanisani kila itapo leo. Na unapomnyonyesha mama, mwambie mtoto haya ni madhabahuni, ni mahali patakatifu. Na ninaomba kuambia wakina mama, usinyonyeshe mtoto madhabahuni ili ajue madhabahu ni mahali patakatifu. Mpeleke kama alivyo, na wakati wa kumnyonyesha mtoe kidogo nje, lakini mwambie maneno ya Mungu. Yale maneno unayotamka mtoto akiwa umembeba yanakaa kwenye ubongo wake, yanakuwa kama utepe, yanazunguka ndani yake yakimdhihirishia haya ni madhabahu. Naomba kusoma katika Mathayo 21. Mathayo 21. Hapa tutamwona Yesu, Mathayo 21 kuanzia mstari wa 15. Ninaomba nisome. Neno la Kristo linasema hivi: lakini wakuu wa makuhani na waandishi